Sema mwezi Mei na Juni tumepokea wawekezaji kiasi ambacho hatujawahi kupokea, wengi mno, na thamani ya miradi iliyokuja ni hii. Lakini ukitizama sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwa jirani kuna waka moto, na mwekezaji hakai kuna kuwaka moto, wanakimbia.
Kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja.
Mm. Manze, talking of
Yeah.
Askari.
Africa, machiki TZ kamenuka.
Eh, deadly sana manze.
Manze, beyond our expectations. Hata kwa tuna expect.
Yes, ndo hiyo man, hatukuwa ready.
Manze,
We were, by the way, tulikuwa kuna kikosi ilikuwa inajitayarisha kuingia pale isaidie, lakini ikabaki jo, tusiende tusiende.
Hey, kabaki seems like you got this shit.
Tuingie pale tu Black Samurai tufanye mambo yetu.
Niendeleeni tu. Manze jo.
Wale wanajieza. By the way, zilienda overnight, eh?
Eh, walienda overnight.
Walipiga hizo demos the whole night, wamechoma ma police station, wamechoma. By the way, kuna gas station wameingia, it belongs to one of the CCM party members, party leaders.
Wamepita na magas.
Hiyo wakapita na magas hapo tu.
Manze jo TZ.
Hii mwaka yote na part of next year hakuna kurefill gas. Niko nayo stock hapo kwa nyumba.
By the way, ni stock niko naye. Hata unatoa tu hiyo mtungi naitupa. Niko na ingine, weka ingine hapo.
Mtungi ikiisha unatoa tu unatupa.
So manze hiyo imekuwa ni iko fiti by the way.
Yeah man.
At last kuona wakinini.
So by the way, wanapigania constitution. Like constitution tu yao iko hapo, it's not being followed, it's not respected.
Na nataka ichange by the way, na hizo rules za election ni chiku msee mmoja akizisoma huyu mwenye John Heche manze anasema after election huwezi dispute presidential nini results.
Hiyo democracy. Manze vile
Hizi zingine zote unaweza enda ya president ule msee akiannounce ni hivyo.
hiyo inaitwaje, tuseme IEBC ya kwao ikishasema, akisema mama ameshinda, inabaki hivyo for the next 5 years, right?
Yeah. Ni Suluhu bas ni mama for the next 5 years huwezi enda kwa court, huwezi fanya shit.
Huwezi challenge manze, hiyo ni kukaliwa jo hiyo, man.
So inakuwa ni tricky sana. By the way, hata nimecheki kwa hizo nini hao senye unajua kuna presidential candidates wengine walikuwa yes. Unaona? Ni kama vile pia mtaa tuko na wao wasee wako kama 10, lakini hawa top 3 ndio watu wanaangalia sana, unaona? So the same thing.
Sana ya man.
Wako na wasee kama 15. But sasa inakuwa ni acha hawa tuna shida na hawa wengine. Shida yetu ni hawa wawili mumetoa kwa nini?
Hawa wawili threat ya ndo.
Hawa wenye ni threat kwako ndio umetoa kwa nini? Nao ndio tunadai.
Unajua ukicheki vile hiyo structure, au wengine ni distraction cause watapata kura less sana, unacheki. So juu umse ni kama tuseme alikuwa na boycott huu John Heche.
Ah, nani Tundu Lissu. Do you think huyu ni deputy party wake?
Tundu, yeah.
Eh.
So isikue mama ameenda peke yake kwa ballot, that's why kunasimamisha tu mtu hapa tu cause kura zao tu haziwezi haribia, unaona, ndo isikue hapana alienda uncontested nini nini, so mind games sana.
Kaka hao wengine. Manze jo, alafu sasa pia nacheki hao international observers walisema hapo kuna election. Hiyo ni mchezo.
Yeah.
Cheki pia Standard wakisema ni Suluhu versus nani? Alikuwa ameweka Suluhu versus anaitangwa nani? Alikuwa ameweka tu ni yeye ni versus, yes, Samia versus Suluhu.
Suluhu Samia, Samia Suluhu.
So ikakoni after hiyo saa ndio wasee election day wakatokea kwa streets. Hizo voting centers kuna shit.
Nimeona huyu msee anaenda kuannounce ukasikia we toka hapo.
Yeah, na anaenda kusema ati announce presidential election toka hapo.
Sasa akazua deadly.
But so far nadhani wanasema mama ndiye ana lead na 54%, but hiyo sidhani wata announce.
Suluhu leading against
Nani Samia.
Samia.
So I think hiyo hata announce. Juu I think till now bado kuna protest bado.
Yeah, kuna vurugu.
Na wase wamechoma vitu jo.
Yeah man.
Kuna labda nilicheki wakisema ama tuende kwa Alikiba. Unajua tena ni ngori ukiwa nini Ukiwa celeb mkubwa, unaona watu wanajua kwenye unaishi.
Alikiba pia Ama artist, yeah,
Chiki nikaa wasema, ah, tuende kwa nani? Tuende Wasafi.
Juu walikuwa wana support, eh?
Juu manze mbaya sana. Kicheki
They big up wasanii wa Kenya wakati kulikuwa na hizo anti, ilikuwa inaitwaje, finance bill.
ma protest hizi. Eh.
Manzo walitokea sana, hawakuachwa, na unajua wasanii ni kioo cha jamii, so ni like they are hard.
Mazao wako wanaenda. So ukianza na side inakuwa ni tricky jo.
Yeah, so na kuna followers, so people will take their side.
Lakini na ukiitwa job, kama msanii naweza hiyo mbio kama perform, nita perform. Ni hiyo siku moja mtaniona naye tena. So hata mkikaa nilikuwa job.
Yeah, ni siku moja. Si ati naenda.
Hii ni job yangu. So si hata wewe place unafanya job, mkubwa wako anaweza kuwa nua ana support two term, unacheki, na uko one term. That means haimaanishi nisiende job. Mimi naenda tu job na show up, piga job yangu narudi. Pale kwa kura, zi yangu ni one term, zi wewe ishie mtaa. So hapo hivyo jo,
Though itakuwa hard kuconvince wasee ilikuwa tu job.
story na zi si mkiliona siku moja. Unaambia nilikuwa job. Si ano acheki kwa mnani confuse.
Don't associate na watu kama hao.
Ni jo niko job. Nikikam na pay bill mnaanza kusema sijipangi.
Niliona yeah.
Nikienda job mnasema nawauza. Zi mi niko job. Nimepiga we as far as hamtaniona naye tena.
But kama ni hiyo point ya kuboycott, tuna boycott in unity. At times that unity also matters.
Mi tuna boycott. Na ujue pia nakuja kuperform, kuna wase na performia.
No, kuperform it's okay, but also the timing of the performance.
Oh,
Kama unaenda kuperform kwa rally ya siasa, hiyo kama ni function, kama Mashujaa Day, enda uperform lakini sasa kuingia kwa msafara hiyo, sasa hiyo hatuwezi sikia
Oh, lakini hii time yenye tuko na protest, Ni sawa, vitu kama hizo si ni sawa? Ah, hiyo sasa ndio hii ni una support. Ati ushone nini suti ya yellow hapo na green.
bana.
Nini zi?
Hiyo hapana.
Unajua unacheki Diamond jo akiwa amepiga hiyo suti ya black na ya green. Unacheki yenyewe huyu msee kwa CCM ba.
Mi simwonangi mimi.
Kuna hata kuna kabida nilicheki juzi.
Sijai kuwa fan ya Diamond kutoka kitambo.
Ai na ni kitambo ni kuwa fan, but of late ikakuwa ni hizi anafanya too much. But so hawa wase unacheki wanashonesha masuti za green na black.
Aha.
Hiyo unajua hii ni CCM, hii ni kala CCM. Nacheki kwa marari nini wanasema mama mama nini. So that's why wasee venye wametokea wanadai wachome staff zao. Unacheki?
Hakuna boy moja shop yake electronic imechomwa. Aitwaje?
Sijui vile anaitwa. Anakuanga I think amewa celeb.
Apple shop.
So wanazichoma hapo.
Yeah.
Pia hoteli ya mtoi wa mama.
Wameitouch.
Hoteli ya mtoi wa mama, hata iko under construction, wameenda wameichoma. So wanadai zia tudai hizi story. Na cheki pia inaitwaje mabus stop. Unajua zile ma VRT za green, za blue.
Yeah.
Pia wamezichoma mbaya sana. So wameamua juu round hii hatuachi.
Reforms jo muhimu ndo tunadai.
Manze na ofisi za CCM karibu zote ukicheki mahali choma hiyo kitu.
Yeah. Yeah.
So by the way wameperform beyond our expectations.
Yeah.
Lakini nacheki pia watu wanasema CBD iko wapi? Jana wanauliza huku ni wapi? Anasema yes mko kwa protest lakini huku ni wapi mko? Endeni CBD bwana. Lakini unajua tunaweza kuwa surprise tuko CBD pia wanashangaa mnataka CBD gani?
Tutambue.
Si already tuko da. Unajua si inaitanga da, si tuko da bwana.
Yeah.
So I think wamejaribu for the first time.
Wako kule mkoa wa Morogoro.
Mwanzo watu wanashindwa CBD, unajua tuna expect tuone enyewe mme cause damage.
But they, how is the internet huko X inafanya?
Walishazima kila kitu, WhatsApp peke yake.
Walizima?
Hata kulikuwa na blackout, hakuna stima. After hiyo curfew, juu ile curfew ya 6 to 6. Nasikia stima zilizimwa kila kitu.
Amri imetolewa ya kutotoka.
Amri usitoke nje. Manze na wamejaribu, unajua mtai wakisema 6 to 6, ajaga sikanyagi nje. Manze unasikia na mtai, unajua watu wanasema tai kuna kitu yote inatembea.
But now the thing is, I think jeshi yao I support you puzi ya mama. Unaona? Ya mama. Hata ni siku hizi Kiswahili noma.
Yeah.
Si mama ni mama, sio?
Mama.
So yeah, so
No, I think jeshi inashuku kuna place inafaa ni toa amri.
yeah.
Tuchukue, unaona, toa amri tuingilie kati, but as far as hujatoa, si tuko tu, but si hakuna anti protest kama za mtaa vile hutokea.
Mm. Yeah. Mm. Mm. So but pia kuna time pia one tulipiga hiyo story hapa, like msee moja wa Air Force alitokea akasema hawadai story huu mama.
Oh, ule Air Force. Tuna hii kitu tudai mama. By the way, nimecheki hao wasa wamekuwa wakienda kwa hizo makambi.
So kama ni polisi in many cases waga wanakuwa overpowered by the public, but jeshi ikiingia juoni kupiga kumaliza, so that's why ni polisi, twendeni kwa streets.
By the public, Watu wajuanga hapa ni ngori. Tuendeni. But nimecheki wakienda kwa makambi za jeshi, wanaambia ni aje, simchukue hii kitu.
Mm. Tokeni bana mtuokoe.
Lakini tena na wakichukua msilie. Juu wanaweza chukua na watoki pia. Jinaweza kuwa tunatolea video nyinyi ndio mlioenda nyinyi wenyewe. Si nyinyi ndio hawa.
Mm.
Haya.
Eh,
Ndio juu by the way ni tricky, mnaweza ambia watoke pia.
eh, mm.
Waamue na sisi basi ni time yetu.
Alafu unacheki, ulicheki kuna makaro alikimbia mpaka akaacha mauniform.
Tutawakanyaga nyinyi wote. Ah,
Alafu kuna madhapo anasikika akiambia se chukueni magwanda hayo mvae. Vaeni.
Vaeni magwanda hayo.
Eh.
But hiyo colour hiyo polisi nini hiyo inakuangaje? Hiyo uniform.
Mm.
Hiyo green, ka green fulani ka nini si hata si ni kaa CCM, kaa hii green waliamua ni ndio kila kitu.
Green pia, right? Inaka CCM pia hiyo. Aha.
So hapo hivyo wameamua au maceleb au sote wenye wana support CCM wanaendea their properties kuzichoma.
Mm. Yeah. Mm.
Pia US imetoa ile alert wanatoanga to their citizens, mkae hizo areas zenye hazina hizo maprotest.
Mhm. Yeah.
Kashinda hata Kenya situtoe. I believe kuna Kenyans wengi than wase wa US TZ. Tunafaa pia tunakuwa tunatoa.
Mm.
Mbe ni aje tukiona school shooting US, ni aje Kenyan citizens?
Eh. Mm.
Tunakuwa ni
Ambassador anatokea hapo anapiga briefing anaambia se yo kamenuka jo.
si ndio hiyo? We condemn. Yeah, tunatokea hapo tuna nini?
So
So anyway, tutacheki ni aje. Pia nimecheki kuna huyu I think ni PS wa security. Pia ameambia wasejo msiingie TZ protest. Do I think
boda wamefunga Hispania.
hiyo nini wamefunga. But pia transport amekuwa disrupted.
Wamefunga. Mm. Mm.
But I think ukienda hiyo protest, if shit kuhappenia, huwezi anza kutulilia.
Mhm. Mm. Yeah, man.
Ulikuwa the wrong territory at the wrong time.
Yeah.
So hapo ni wase wasiingie. I think hiyo ni better. Wase kosa kuingia. Zi story ya TZ wacha wajisort out.
Mm.
Wapambane kidogo pia.
Yeah.
Pia nimecheki MTZ anasema tunawapeleka mbio sana.
Eh.
Juu anadai hii ni mara yetu ya kwanza.
Mm.
Hatujui tuende wapi, hatujui tufanye nini, hatujui tuchome nini, tusichome nini.
Yeah. Mm.
So ni mara yetu ya kwanza. Hata gava haija respond bado juu wameshtuka pia.
Yeah.
So tupeni time.
Mm.
Tukienda mara mbili tatu, tutakuwa tuko sawa, tuko same level. Lakini TZ muende CBD sasa. Hiyo ndio shida, nashindwa CBD kwa wapi?
Mtoke kule mkoa.
Manze jo.
Eh.
So anyway, hopefully watapata justice.
Anyway, inaitwa wanataka reforms hizo vitu zote, katiba iangaliwe nini nini. Hope they'll get what they fighting for.
But unadhani mama atakubali?
Aha, lazima atanywea.
Hey, man.
Waendelee hivyo hivyo, wasiweke mkia katikati ya miguu.
Wakiendelea hivyo usiku na mchana, itabidi wame give in.
Usiku na mchana. Itabidi mama amenywea, amewaita pale chembani waongee.
Lakini jo hiyo kitu niko sure itakuwa inamuuma.
Yeah.
Atakuanga ni manze aje. Mlinitoa aje hapo?
Yeah.
Lakini I think if at all angechukua na i make sawa, wewe kuwa hivyo, lakini make ikuwe better kiasi, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Usishike wasee, acha wasee waongee, unaona?
Mm. Mm.
Hata akishikwa siku mbili tatu muachilie, ingekuwa ni better kidogo, unaona?
Hiyo hiyo. Mm.
Watu wanaona okay, ija change sana. Lakini vile alienda full force, ingeweza.
Mm. Yeah.
Wasee hapo lazima wange nini.
Mhm.
Manze pia cheki pia Cameroon kamenuka jo. Jo pia wao walizimwa internet, so kidogo kidogo vidaa zinatoka, lakini jo ni ngori pia.
Yeah, man. Mm. Ngori, eh. Na makara huko wameshiba msee.
Amekuwa kidishi mbaya.
Wamekuwa kidishi miraba mine bana.
Manze tu.
Huge guys hapo kwa street jo anapiga mraia deadly.
Jo, manze inaonekana hii ndio tupate nini freedom vizuri, itakuwa inabidi ni streets.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu umecheki hiyo presidential candidates wa Cameroon, wase wote walikuwa wazae.
Mm. Mm. Bana, ni presidential cabin.
Manze inashindwa ni nini?
Wase niliona walikuwa wote kwa race ama ni part of the government?
Mzee yote hata anatokea kudispute nini?
But hakuna msee ako less than 80, right?
Wase wenye wako kwa gava, mzee ako kwa gava na wase hata walikuwa takurana.
Mm. Mm.
Wote wako ma 80 something.
80s, 9, wako, Tuseme average ni 87 cause ni 90, the oldest ako 92, then kuna 90, kuna ma 89 hapo.
Manze, imagine.
Hizo ni years, hatusemi mwaka ya kuzaliwa.
Yes, yes.
Years manze.
Age, yani age.
Yeah, age.
So
So average ya wase walikuwa na contest tuseme ni 88, 87 there.
manze ni wazee. Pia wase wenye walikuwa kwa gava pia ni wazee. Msi mwenye anafaa president akidedi, msi mwenye anafaa ku take over tu pia yeye ni mzee.
Wa military ako 90 what? Ako 89 some.
Manze unashindwa hii ni gani? So sijui vile hiyo wito kuna hiyo system ya kuraniwa na wasee wazee. But I think hawa wasee hapana. Since 19 something we tokeni.
Alafu yeah, ni umecheki the number of people wase wenye tuko chini ya 25 years in Africa, the number is over 2, is it 2 billion ama ni what?
Almost 80% ni wasee wako 25.
Yeah, imagine. Alafu tunalidiwa na watu wako 90s, 80s.
Ma 80 manze. Saizi haziwezi.
Tutatokea wapi msee?
Haiwezi. Ndio hata nicheki msee fulani akisema saizi vile kuko ni ngumu sana msee achukue boat ati ana cross aende sijui wapi Europe.
Haiwezi. Yeah.
Unacheki hiyo haiwezi. Wasee either mna dead Libya ama mna dead wapi, hiyo haiwezi.
Yeah.
Ma country zingine pia imekuwa ni ngumu, wasee waezi kwenda huko majobs. So the only solution ni tukae mtaa tutengeneze huku kwetu. So ndio inabaki wasee tuingie kwa streets tutengeneze mtaa yetu.
Yeah, man.
So that's why inakuwa ni saizi ma revolutions na happen kila place juu haiwezi. Haiwezi juu. Inabaki sasa acha tuone vile ataishia TZ kama ataweza kujikomboa fiti hapo.
Yeah, man.
Mzee, all the best. Na hopefully mama jo sijui vile mtaifunga. Ama tutacheki tena ile story ya Kofi Annan jo, nusu mkate. Kile wasikubali ni tuende election.
Wasikubali. Changes,
Tuende election, mwenye anashinda ni sawa.
kwanza wa katiba ikuwe reformed, ama kama ni hiyo inaitwa hiyo section, kipengele cha uchaguzi, right?
Kipengele ni kipengele. Ikuwe review.
Yeah, wa review, then from there then waende kwa free and fair election, then it will be better.
Free and fair election ni sawa. Yeah. Sometimes pia sisi hata kama tutaki msee na ni free and fair. Sasa ni sawa tu. Haina mambo tutadu nini.
Yeah, man.
Anyway, man.
Iwapo mgombea ametangazwa kwamba amechaguliwa kuwa rais kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote, ibara ya 41(7), hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake. Kwa hiyo
Au wanaofikiria kuandamana kwa siku ya kesho watapata tabu sana. Nasema watapata tabu sana. Kipigo chake kitakuwa ni cha mbwa koko.